Mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mpaka sasa hivi Diamond bado hajamposti mtoto wake Dida.
Mtoto wake ya D Dylan. Lakini wakati siku ya kumkumbu ya kuzaliwa ya mwanadada mtoto wake ambaye ni Tiffah, alimposti ilikuwa ni saa 6:04 usiku.
Alikuwa mtu wa kwanza.
Yaani ile ngwi anavyopenda kusema kwamba ile ngwi, ile ngwi, akawa amemposti saa 6:04, akawa amemposti mtoto wake. Lakini mpaka sasa hivi tunapoongea inaelekea jioni hajamposti mtoto wake. Ni hata hatujui, lakini huenda amemposti kule status, lakini hatujui.
Inakuwaje hiyo?
Au kashampigia simu na
Kwenye status kwenye WhatsApp.
anaona anamuona Hamisa. Hamisa ndo anamuona mtoto kwamba akapostiwa bana, familia inaona, wakina Mama Dangote nini wanaona, lakini hawa sisi ambao tunatakana sisi tuone kama tulivyoona kwa Tiffah wametumute.
Unajua sometimes pia wanaamua kutumia kwa mambo mengine hayatuhusu.
Lakini sasa unajua kama ushakuwa mtu wa mtandao lazima kila kitu ulete mtandaoni. Hapa sija kasababisha kina Ustaz Juma na Msomo kaanza kusema. Unajua Ustaz Juma anaweza kaongea hata hili swala hili la kutomposti mtoto. Angalia mtoto wake yule wa South Africa sijui alimposti. Alafu mtoto huyu ambaye amezaa na Mtanzania mwenzake ameshindwa kumposti. Alafu anajiita ni msanii mkubwa. Msanii mkubwa, utateseka sana. Ni hatari sana.
Eti yule ambaye amezaa na Mtanzania mwenzake. Hapo watu wanga wanaichukulia sana hiyo point hiyo.
Anashindwa kumposti. Kwamba Mtanzania mwenzake ni anaenda kumposti mtoto ambaye kazaa na Mganda. Anashindwa Mtanzania mwenzake nchi moja. Alafu anashindwa kumposti.
Na sio tu Diamond, mama wa Diamond.
Sasa ndio hivyo mama pia naye, mama ndio ashakaza kabisa. Mama ashakaza kabisa.
Labda pia mama ndo anamfanya mpaka mtoto wake pia asipost eti.
Mtoto wake anakuwa yani unajua inaleta ukakasi fulani. Unajua watu mpaka unajua sio watu wengi wameweza wanamuuliza, wanakuwa wanauliza mbona hamjafanya kitu na hiki Mama Dangote, mbona hujafanya kitu na hiki? Leo ni siku ya kuzaliwa mtoto fulani, acheni ubaguzi. Wanalalamika kwa sababu waliona Tiffah mliweza mlimposti, halafu huyu hapa imefika siku yake ambayo pia ni mtoto wenu, hamjamposti. Mnatengeneza yani wanajisikia yani unajua watu akina Hamisa wanakuwa wanajisikia vibaya. Kwa sababu mbona wenyewe ni bora hata kwa Tiffah mngevunga. Unaona, Mondi akavunga yani kama yuko busy kwa studio anarekodi manyimbo na kina nani yuko busy yani kusema nilichelewa. Unajua kama kipindi kile Diamond alipostika Tiffah kanalalamika, alimpigia simu apokei. Kakafoka akamwambia nilikuwa busy, nilikuwa na busy mama, niko na kazi, nikajikuta nikashinda na kutafutia maisha mwanangu.
Natafutia maisha.
Mtoto anafoka. Kwa hiyo unavunga tu kama vile haujui kinachoendelea.
Kumbe target yako usimposti mtu fulani lakini unapitishia wote.
Yeah. Hivi Diamond ameshatoka Zanzibar?
Mimi sielewi. Wewe si ndio unafuatilia ratiba za watu.
Alikuwa atakuwa amesharudi. Lakini nilikuwa nahisi labda leo anaweza akawa anajumuika kwenye party ya mtoto wake kule Zanzibar. Kwa sababu alikuwa Zanzibar juzi kati hapo, alienda kule na kina Aaron Jones, ila nahisi asharudi, wako wa hapa Dar es Salaam Bongo.
Mpaka baba mdogo kina Romy Jones hawajaposti.
Wako busy kabisa, wakina Shangazi, wakina Ace Makania, wakina Uncle Shamte. Uncle Shamte ndio aelewe kipindi kabisa. Uncle Shamte anakuambia kwamba hivyo unazijua damu za Diamond wewe? Unataka niongee damu za Diamond uweze kunanili? Uweze kufungua, uanze kulalamika.
Yes. Sema Yesu alinyama alikuposti hata Tiffah.
Alimposti. Tiffah alimposti. Aweza kaacha. Yaani alimposti Tiffah, aache. Anatafuta nini?
Alimposti.
Anatafuta nini yani? Asimposti Tiffah, anatafuta kesi. Anatafuta mgogoro. Unaweza ukatolea mtaji wako sema tunaupunguza sasa kama hujamposti Tiffah. Umeona? Lakini sasa kwa huyu mtoto mwingine ambaye ni mtoto wa Hamisa, kidogo inakuwa sio ushikaji. Unaona? Kwa hiyo lazima tu tunagusia kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii na kuleta habari. Watu wataanza kusema kwamba kwa nini hamjafanya hivi, kwa nini hivi na hivi? Umeona?
Wataanza kutulaumu.
Wataanza kulaumu kwa nini?
Hata Mungu atatulaumu. Kwa nini hamkumwambia Diamond ili ajirekebishe?
Kisha hii taarifa kwa nini yeye kwa Tiffah mlituletea habari wameposti, Mama Dangote kaposti, kwa nini? Lakini ndio hivyo, huwezi jua pia, ila bora sasa hata ikajulikana kwamba sisi hatumposti mtoto, ikajulikana.
Yeah.
Kama kweli unajua Diamond ashapima mpaka DNA mara mbili Confirm kama mtoto ni wa kwake na ikasemekana ni wa kwake. Vipimo vinaonyesha vyote, vinaonyesha ni mtoto wako. Alafu bado unakuwa na kigugumizi kumappreciate kwa na, kama si kama yeye ndio alikuwa chanzo cha kuachana na Zari, asi wewe na Zari mko fresh mnapatana. Kama alikuwa ni chanzo labda imesababisha labda ugomvi fulani kwenye familia, yeshagapita yale yote, unaona. Kwa hiyo inabidi yanaisha tu, unakuwa na post ile zile damu zako. Wasije kasababisha
Uncle Shamte inavyoonekana, manake yeye ndo angekuwa mtu wa karibu kutetea ili Diamond awe sawa kwa watoto wake wote, lakini pia ni yeye anaonekana
Yule hawezi. Yule hawezi kwa sababu ashasema kwamba damu za Diamond yeye anazijua. Kwamba mnataka ni posti damu za Diamond.
Unataka
Sasa tukiona sasa atakuwa Diamond amekufa.
akasema mnataka ni posti ili nifanyaje?
Dunia isimame. Itasimama kwa sababu ya kuposti damu ya Diamond. Sasa damu ya Diamond maana Diamond tutakuwa hatupo naye tena. Sasa damu ya Diamond sasa ukishaiposti Instagram manake imemwagika sasa ipo chini. Unaposti damu ya hii ndio damu ya Diamond. Hatari sana jamani. Kwa hiyo ndio hivyo, yeye badala kuwa mtetezi na kusema kwamba hapana. Kwa sababu unakuta pia Uncle Shamte yeye pia ana watoto wengine ambao yupo nao wa mama tofauti tofauti. Na mimi naamini kwa sababu sasa kama ana mtoto yupo Kenya, mtoto mwingine si yupo wapi, ana watoto kama watatu. Unakuta kila mtu ana mama yake, lakini anatambua kama watoto wake. Kwa hiyo yeye alikuwa anatakiwa, angekuwa ni chachu ya kwasa kama Nasibu, njoo leo, njoo na kikao nataka niongee na wewe. Unasema
Na kikao cha familia unamwita na Mama Dangote, njoo kaa hapa.
Unajua tunachokifanya tutengeneza image mbaya kwenye jamii. Sisi sasa hivi ni brandi kubwa, yani ni brandi. Yani sio brand tu, brandi kubwa. Kwa hiyo unapokuja kuonekana hatumposti mtoto huyu, kwanza kuchukua, afu yule mtoto pia ni mtoto wa star. Hamisa ni star, anafuatiliwa na watu wengi na wanafahamu yule mtoto yule ni wa Diamond. Alafu wamekuona juzi umeweza kumposti Tiffah. Alafu leo sikukuu au ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtoto wako.
Hata akina Korodebero wanajiuliza
Au wadogo mno, waziri wa fedha ambaye amempa ubalozi. Kwa Hamisa anajulikana kiserikali, anajulikana na mtoto wa Diamond.
kwamba ana mtoto wa Majizo.
Alafu Diamond pia anafuatiliwa na watu wakubwa. Diamond anakuja kuona unafanya ubaguzi, unafanya isolation, unabagua bagua baadhi ya mtu, unaweka pembeni hiki, weka hiki, weka sogeza hapa. Wanasema kwamba huyu kijana anaonekana kuna tatizo fulani. Kwa hiyo ili kuweza kukata mzizi wa fitina, inabidi wote unakuwa una post mara moja moja, unaleta, mtoto wangu amekumisi, mtoto wangu siku yake imefika, unapost. Lakini tusiongee sana kumaliza, huenda kufika hata jioni jioni akampost akasema kwamba mwanangu nilikuwa nimechelewa sana, nilikuwa busy.
Cha msingi tusubiri.
Tuwe na subira, lakini mpaka sasa hivi ubao unasema ni 0-0. Yaani si kwa anti ambao ni Esma ni 0, si kwa bibi ni 0, si kwa baba mdogo Rom Johnson Rajez DJ 0, baba mtu musika ni 0-0.
Si kwa bibi, si kwa baba mdogo.
Kwa hiyo ni Apeche Alolo.
Bwana, ndo hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi, lakini usiache kuweka comment yako na wewe tukapata maoni yako kidogo mawili matatu kwamba nasemaje bwana kuhusiana na Diamond kufanya hicho kitu. Chao.